Wako na game against Chelsea, wako na Aston Villa bado wako na Liverpool, unaona? Wakilose hizo game mbili ama hata wa lose moja na wapate draw mbili, alafu Man U at the same time to win game tatu, tutakuwa tumefika huko juu, bro.
Manchester United iliandikisha sare ya magoli 2-2 dhidi ya klabu ya Tottenham Hotspur. Bryan Mbeumo akifungia Manchester United bao lake la sita msimu huu tangia alipojiunga kutoka klabu ya Brentford. Matthew Delight alifungia Manchester United bao la kusawazisha katika dakika ya 96. Kwingineko, Sunderland ilitupilia mbali rekodi nzuri ya Arsenal ya kutofungwa mechi 8 mtawalia. Mchezaji Bukayo Saka na Leandro Trossard wakifungia Arsenal bao lao katika dakika ya 54 na 74 mtawalia. Hatimaye Wolves waliambulia kichapo cha magoli 3-0 mikononi mwa mabingwa wa soka ulimwenguni Chelsea. Mchezaji Malo Gusto akitia kimiani bao lake la kwanza tangia alipojiunga na klabu hiyo. Hii leo tunakwenda kuungana na shabiki shakiki wa klabu ya Manchester United kwa jina la Philip Kiptala kutathmini yaliyomo kwenye ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Safi sana, safi sana. Karibu kwenye mpango mzima wa EPL Mtaani. Leo tukikujia mbashara ukipenda live kutoka jiji la Voi, County ya Taita Taveta, tukiwa tumeungana na shabiki wa Manchester United kukuletea mtanange kati ya Tottenham Hotspur na Man United katika uga wa Tottenham Hotspur Stadium. Mambo vipi bro?
Niko poa sana, bro.
Wanakuita nani?
Wananiita Philip Kiptala, bro.
Safi Kiptala. Mechi kati ya Manchester United na Tottenham Hotspur, sare ya magoli 2-2, unazungumziaje mechi hiyo?
Kwa kweli hiyo game ilikuwa ngumu, ilikuwa 50-50 game yenye aungesema Tottenham ingeshinda ama Manchester ingeshinda, kwa sababu ukiangalia matokeo ya hapo awali Tottenham wameweza kupiga Manchester mara nne. Kwa hivyo kuongeza hilo ni kwamba Manchester United pia kwa last three games ambao tumecheza tumewin against crucial teams. Ukiangalia kama Liverpool, ukiangalia kama Brighton wenye wameweza kutulemea sana kwa magame yenye imepita. Of course wametupiga last season mara mbili, unaona. Sasa na pia Sunderland ambao ilikuja ikaweza kupiga Chelsea, unaona. Yeah. Hiyo game ilikuwa 50-50, au ungesema ni timu gani ingepiga mwingine.
Safi. Kipindi cha kwanza Manchester United walikuwa vizuri, lakini kipindi cha pili wakasuasua. Unadhani tatizo lilitokea wapi?
Yeah, kwa ukweli ni kama kocha wetu sasa Amorim hajaweza kujua akifanya sub, game ikianza anajua kupanga lineup vizuri, lakini hapo hivyo kwa kufanya sub ndo bado hajaweza kujua vizuri ni nani nikimleta ataleta hiyo impact ama maintain hiyo pace ya football yenye imekuwa, unaona. So unaona inaleta tatizo sana ukimleta player mwenye amekuwa akikaa chini kwa bench aingie kwa uwanja, unakuta ya kwamba mtu anakuja na struggle, unaona, hawezi ingiana tena na ile timu. Ukiangalia player kama Ugarte na Casemiro ni two different players kwa ukiwaleta wote kwa uwanja, okay, ukimtoa Casemiro na mlete Ugarte kwa uwanja utakuwa umefanya blunder sana. Hapo mid itafunguka, huko mbele itakuwa sawa, diff itakuwa sawa na mid. Hata wewe unajua kwa game mid inakuanga kila kitu kwa mchezo.
Safi. Benjamin Sesko pamoja na Harry Maguire waliweza kupata majeraha na kuondolewa katika kipindi cha pili. Manchester United inaweza ikasuasua. Wewe kama shabiki wa United kwa kumkosa Maguire na vile vile Sesko?
Kwangu mimi mchezaji kama Maguire, mi nasema wakati hayumo pale uwanjani inakuwa shida sana, sababu Maguire analeta impact. Ukiona game zetu za hapo awali, Maguire amekuwa akitusaidia sana kwa crucial matches, ku win games na pia ku score goals, unaona, hata kama ni ku defend at the same time alikuwa anaenda anafunga mabao. On the other hand, Benjamin Sesko hajakuwa impactful sana this season. Mi naweza sema ya kwamba like a player like Benjamin Sesko bado hajaingiana na hiyo system ya Amorim. Yeah. Ya, ukiangalia hivyo Sesko pia ni player mwenye bado level yake haijaingiana na EPL vizuri. So sisi kukosa Sesko sioni kama itakuwa tatizo, sababu pia tuko na Mount na huyo Mount amekuwa akitumika sana na Benjamin Sesko, either yeye akue wanja ama akue kwa bench, unaona, so haitakuwa tatizo sana, yeah.
Safi. Tottenham Hotspur waliweza kucheza dhidi ya FC Copenhagen katikati ya wiki kabla ya mechi dhidi ya Manchester United. Manchester United hawajacheza mechi yoyote, lakini waliandikisha sare ya magoli 2-2. Una hisia zako kuhusiana na mechi hiyo au kuhusiana na rekodi hiyo? Kwa sababu Tumeona United hawachezi kwenye ligi nyingine.
Ya, kusema kweli unajua EPL ni ngumu bro, na ukiangalia players wenye walicheza na Tottenham wakiwa hapo hivyo midweek, player kama huyu jamaa anaitwa ukiangalia defense ya Tottenham, mtu kama Romero, huyu jamaa anaitwa Van de Ven, ukiangalia kama huyu jamaa anaitwa Spence, ya, ni very good players. Ukiangalia kama last match yao, Spence Udogu hakucheza hiyo game yetu ya jana, but alianza na Copenhagen. So ilikuwa game yenye ilikuwa balance, sababu kila kama huyu jamaa anaitwa Thomas Frank, manager wa Tottenham, aliweza kubalance mtu mwenye alianza kwa ile game yenye ilipita okay, kuna wenye walicheza lakini sio wote walicheza kwa hii game ya jana yenye tulicheza nao. Yeah.
Ruben Amorim pamoja na Bryan Mbeumo walitawazwa tuzo la kuwa kocha bora wa mechi ama mchuano huo kwenye mwezi Oktoba. Ruben Amorim akitawazwa kuwa kocha bora na vile vile Bryan Mbeumo akitawazwa kuwa mchezaji bora. Lakini kumekuwa na gumzo sana kuhusiana na hilo kwa sababu Arsenal hawakufungwa kwenye mwezi Oktoba, lakini tuzo la kocha bora na mchezaji bora linapewa Ruben Amorim.
Yeah, kusema ukweli ukiangalia performance ya last month, okay, Man United waliweza kuwin game tatu. At the same time Arsenal waliweza kuwin magame tatu, si ndio? But sasa mali shida inatokea ni pale kwa kuconcede. Man United tuliweza concede mabao 4. Arsenal hawaku concede bao yeyote. Haya, mali inaleta hiyo mkanganyiko ni kwamba Arsenal walifunga mabao 4 ukiangalia kwa hiyo game tatu, but Manchester United waliweza kufunga bao 8. Sasa I think alafu tena ile goal expectation ilikuwa so high kwa Manchester United, that is why I'm thinking Man United wali deserve kuwin hiyo award sababu ya expected goals na hiyo goals yenye ilikuwa scored.
Safi. Goalkeeper nambari 1 wa Manchester United kwa sasa, Senne Lammens, amesifiwa sana na pia mashabiki wa Manchester United. Unaweza ukasema ni goalkeeper mzuri ama viwango vyake viko juu ukimlinganisha na Andre Onana.
Yeah, ukweli ni kwamba Senne Lammens ako juu sana. Ukifanya comparison ya Senne Lammens na Onana utapata ya kwamba kitu ya kwanza Senne Lammens ako na confidence. Kunaona ile confidence ya kukua kwa match, alafu tena ile kupanga diff. Unajua game ni more of kupanga diff yako vizuri na kusimama na timu. Unaona ile confidence Onana ako na build. Unaona saa hizi tunaona like ukiwatch game una feel hiyo confidence ya kwamba hii game tunaweza kuwin, sababu one, nyuma iko sawa, diff iko sawa, imepanga vizuri, ni hapo tu katikati inaleta mkanganyiko, lakini huko mbele iko sawa. So mimi naona ya kwamba Senne Lammens ni impactful player, alafu ni mtu mwenye anatumia saves yenye tulikuwa tunaonanga time ya De Gea ndio tumeona sasa. Unaona kama jana aliweza kusave I think two shots on target, hiyo moja iko kwa mguu na ingine kwa mkono, na ilikuwa ni crucial and unaona ile ilikuwa ni shot on target, hii ilikuwa ifungwe. Yeah.
Safi. Kwa sasa au kufikia sasa Manchester United wameshinda mechi 3 na wakapata sare ya mechi 2. Katika mechi 5 ambazo wamecheza, rekodi yao si mbaya, hawajafungwa tangia yule Senne Lammens aweze kuwa kwenye goli. Unadhani Ruben Amorim ataweza kufanya vizuri msimu huu licha ya kuwa hachezi kwenye ligi nyingine?
Hiyo nayo ni ukweli bro. Ukiangalia tunaweza fanya vizuri kama tutajielewa pia kama timu, kwa sababu sahi magame yenye tumebakisha nayo hakuna threat sana kama venye season ilikuwa inaanza. Unaona season venye ilikuwa inaanza, unaona Man U tulikuwa na crucial games kama Arsenal, Chelsea, Liverpool, Brighton, unaona teams kama ama hata Brentford at the same time, si timu ndogo, unaona. So ukiangalia mahali tuko sahi hatuko mbaya, alafu tena hiyo range ya from top mpaka mahali tuko number 7 hapo hivyo tuko sawa bro. Like ni a range of around two games, alafu tutakuwa tumeingia top 4. Alafu tena Ukiangalia Arsenali, mimi naweza kuambia hata bro tunaweza win hii ligi. Sababu ukiangalia Chelsea, Arsenali sasa wako 26 points. Wakifanya mistake, unajua wako na game against Chelsea, wako na Aston Villa bado wako na Liverpool, unaona? Wakilose hizo game mbili ama hata wa lose moja na wapate draw mbili, alafu Man U at the same time to win game tatu, tutakuwa tumefika huko juu bro.
Kwa hivyo una imani Manchester United wanaweza wakashinda ligi?
Yeah, tunaweza ibeba bro.
Hilo wacha tutaona vile mambo itaweza kwenda pale. Kati ya mabao 20 Manchester United imefungwa, mabao 5 peke yake yameweza kufungwa wakati Casemiro yuko kwenye uwanja. Kwa hivyo inamaanisha mabao 15 yamefungwa wakati Casemiro hachezi. Lakini inaonekana United inategemea sana uwepo wa Casemiro ndio waweze kushinda mechi.
Casemiro analeta impact sana wakati anacheza game na ikumbuke hiyo kwamba game yote yenye Casemiro tumeanza, kama Casemiro ameanza alafu akacheza full time, like tumeweza kupata mabao mingi sana, like tumeweza kuwin hata kama si mabao mingi tumeweza kushinda, unaona. Lakini sasa unajua Casemiro ni a player mwenye anaelewa like okay, ni attack, ni defensive mid, alafu at the same time akona nitasema ni goal scorer, at the same time ana create a lot of chances. So unaona like ni impactful player hapo hivyo akiwa mid. So like kama yuko like manze tunaumia, huwezi compare Casemiro na Ugarte at the same time. Ugarte ataingia hapo hivyo akuje tu a defend, unaona like anacheza kama defensive mid. At the same time pia huu Ugarte anakuja na loose ball. So wakati unaonanga team game yote yoyote, wakati tu Casemiro ametolewa Ugarte ameingia, unapata tuna lose a lot of balls wakati hapo hapo hivyo mid. Unajua sasa game yetu hii 3-4-3 like ni game ingine funny sana. Unakumbuka siku ya kwanza wakati nani Amorim aliingia akasema you have to run like okay, nitasema dogs, yeah. Alisema hivyo by the way. Akasema kama unataka uingiana na system yangu, kama wewe ni lazy hautatoboa. Hiyo sasa tunaona kwa timu yetu, na ukiangalia pale pale hivyo mid, huko mbele si tuna fall wote, alafu tunasonga mbele wote, unaona hapo hivyo mid inaleta shida. So Casemiro analeta impact sana, anajua kuishika hiyo mid kabisa, amejua hiyo formation ya Amorim na anaijua kuutilize vizuri.
Safi. Tunaingia ndani ya kitengo cha ubashiri wako. Hiki ni kitengo ambacho kinaangazia mechi za ligi kuu Uingereza ambazo zitachezwa siku za usoni. Kumbuka tutakwenda kwenye hatua za kimataifa na alafu tuweze kurejea, alafu tutaweza kuona mambo yatakwenda vipi pale. Manchester United dhidi ya klabu ya Everton. Hiyo mechi unaizungumziaje?
Kusema kweli game yetu mbili ambao tumeweza kucheza na Everton ya last season tumeweza kudraw zote 2-2 home, 2-2 away, unaona. So ukiangalia, alafu tena ukiangalia mamechi ya hapo nyuma, tumekuwa tukilemea sana nini Everton. Tumekuwa tukifunga mabao mingi sana ya Everton. Sasa hii game yenye tunangoja tuipige na wao, kwa maoni yangu mi naona hiyo game itaisha 3-1. Lazima ikuwe goal goal na pia tutawapiga hawa jamaa, na haitakuwa mabao ya less than 2, itakuwa more than 3.
Safi. Burnley dhidi ya mabingwa wa soka ulimwenguni, mabingwa wa FIFA Club World Cup Chelsea.
Burnley kusema ukweli hawajaweza kufika ile kiwango yenye Chelsea iko kwa sasa. Alafu pia bado wanajikakamua, unaona Burnley ni timu yenye imetoka relegation, bado wanajifuruta, unaona. Alafu tena on the recent matches yenye wameweza kucheza na Chelsea hawajaweza kupiga Chelsea, so hiyo game itaisha either 2-0 ama 1-0, yeah, in favor of Chelsea. Yeah.
Kwa hivyo unaamini Burnley wataweza kupigwa na Chelsea ama Chelsea itakuwaje pale?
Watapigwa bro, watapigwa mabao 2-0 ama 1-0, kwa sababu pia watalemewa kufunga Chelsea, yeah, naona hivyo.
Safi. Manchester City dhidi ya Newcastle.
Hiyo game ni ngumu bro, na ukiangalia form ya Man City sahi, unajua wako na goal scoring machine. So kama timu iko na goal scoring machine, of course unajua tu kufunga mabao inakuwa rahisi sana. So kwa hiyo game ya Newcastle, hiyo game itapata goal goal, kwa sababu pia Newcastle ukiangalia form yao hii season, apart from hawana huyu jamaa mtegemezi wao huyo Isak mwenye alienda Liverpool, bado pia wako na hiyo morale ya kuwin games, unaona, bado wanaipiga mtu, unaona. Na ukiangalia recent matches zenye waliweza kupatana na City, wameweza kulemea City kidogo, but si sana, lakini at the same time City wako Sawa. Haaland lazima atafunga mabao mbili ama tatu, bro. Hiyo itakuwa mabao mingi sana. Itakuwa at least mi naona inaweza isha 3-0 ama either 2-0 ya.
Kwa faida
Kwa faida ya City.
Safi. London Derby, klabu ya Arsenal wamkaribishe mwana Tottenham Hotspur. Ubashiri wako wa mechi hiyo?
Ah, hiyo ni derby, bro. Unajua sasa hiyo ni ngumu. Hiyo ni game yenye like iko na impact sana. Na ukiangalia Tottenham wako sawa, like ukiweigh Tottenham na Chelsea kwa mizani moja unapata at least Chelsea wako juu kidogo, at the same time pia Tottenham si wabaya, unaona. So ukiangalia hii game itaisha draw, bro. Itaisha draw, itaisha sare ya.
Liverpool dhidi ya Nottingham Forest.
Ah, of course Liverpool watapiga mtu bao 2-1 sababu Nottingham ukiangalia this season wako chini. Okay, walidraw na United lakini wako chini, bro, wako chini sana, wana struggle sana this season. So hiyo itakuwa a win against itakuwa 2-1 in favor of Liverpool.
Safi. Bila shaka mtazamaji wangu, huyo ni shabiki shakiki wa klabu ya Manchester United kwa jina la Philip Kiptala akisema kwamba vilabu za soka ya Uingereza, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City wataweza kuandikisha ushindi kwenye ligi kuu ya soka baada ya zile hatua za kimataifa. Jina langu ni Kinda Mkandamizaji Wycliffe Musau, na hapo ndipo tunatia nanga show yetu babu kubwa EPL Mtaani. Hadi Jumapili ijayo, kwa heri.